Wewe Mwende, hiyo ni nguo gani hiyo umevaa? Haina mgongo, sijui haina mgongo ama iko na mgongo wazi, sielewi. Hiyo ni nguo gani? Mwende, sina kuongelesha.
Yes, ma.
Hujanisikia nauliza hii ni nguo gani umevaa hii? Hii ni nguo gani? Hii ni nini? Geuka hivi, nimekuuliza ni nini? Sina kuongelesha. Hii ni nguo gani umevaa? Hakukuwa na nguo ingine at least presentable uvae kama ukae kama maid.
Mama, hizi ndo nguo zangu zote, sina zingine.
Hizi ni nguo zako zote, huna nguo ingine kwa wardrobe yako wewe? Aya, kama basi ni nguo, mbona basi usijifunike ukitembea kwa nyumba yangu? Usijifunike. Ona venye unakaa mgongo wazi. Na una hadi bra. Mwende. Unatembea kwa nyumba yangu hauna kitu ya kushika nini? Bra iko wapi? Mwende ndio kwa sababu lolo kofi na kuongelesha alafu na nyamaza. Unajua mama Angel wewe? Nini ya kushika nyonyo iko wapi? Mama Ashi leta hata afadhali umekuja.
Mama Angel, ni nini nasikia kelele mpaka nje?
Hebu ona hii nguo. Ona hii nguo haki. Mama Ashi, nilifanyia nini huyu msichana?
Nilisema, si nilikwambia? Si nilikwambia si mfanyikazi huyu.
Na si hiyo. Ona, songa hapa. Hana hadi bra haki.
Kubali bibi mdogo mama. Nilikuambia na ile tu sikutaka nionekane mdaku sana juu nikiongea mnaonanga niko na mdomo. Nilikwambia huyu msichana anaongelewa. Mtaa mzima ni huyu msichana, si vijana si nani. Juzi nimempita pale akifua. Huyu msichana wako ashakuwa tisho huku nje. Si vijana, si wa baba, si wa mama, kila mtu anamuongelea. Na wacha nikwambie, hata kama ni kufua huyu msichana afue hapa. Asitoke nje juu mimi sitaki maneno ya baba Ashley. Hii kuvaa kwake itaniharibia mpaka kwangu. Nilikwambia umeletewa bibi mdogo. Wewe juu mlimkaribisha, usikubali ndoa yangu ivunjike. Afulie hapa, anikie hapa.
Na sasa mimi namuuliza, mbona kwa nini usitafute nguo nyingine at least nguo yenye unaweza fua nayo, nguo yenye ina professional made?
Hii mgongo ya huyu msichana wewe.
Mbona ukai professional wewe?
Wewe ndio umefanya huyu msichana kamea pembe. Unaona ile wakati nilikwambia ungetoa huyu msichana.
Sasa
Hebu niambie saa hii area mzima ni Mwende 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 Mwende. Nimekutana naye akitoka kwa duka huyu msichana wako. Hakuna mtu amuongei.
Simama vizuri, wacha kudance. Uko na nguo ya ndani?
Hakuna mtu amuongei. Avae huyu.
Yes, ma'am.
Mbona una ya juu? Mbona una hii ya juu wewe?
Hakuna kitu amevaa huyu. Huyu si mbochi we mama. Kubali bibi mdogo yaishe. Uliletewa bibi mdogo.
Unanibo, unanisinya, sijui ni kunyonge, uko mfupi, unakuwa mrefu ukirudi chini.
Fukuza huyu msichana. Baba Ashley akimuona hata nyumba yangu itawaka moto. Fukuza huyu msichana.
Shida ni baba Angel.
Mama Angel, fukuza huyu msichana wako.
Shida ni baba Angel anasema oh, sijui atajamaliza, sijui 1 month, sijui lazima amalize ndo alipwe.
Nyumba ni yako na saini usave hizi ndoa zetu. Juu hata sisi hatumpendi. Plot mzima, si nje si ndani ya plot, hakuna mtu anamtaka.
Msichana, hii ni warning nakupatia. Ujirekebishe na venye unavaa.
Mwende, jirekebishe, uache kutupia maneno.
Unasikia? Hata mimi mwenyewe unaona venye nimevaa. Mimi sasa ndo nakaa maid.
Vaa kiheshima kama sisi.
Mwende jirekebishe. Hizi vitu unanionyesha hizi, ujirekebishe Mwende, yuko inakushika hii, ujirekebishe.
Hebu angalia, ati nguo ni refu lakini nyuma. Hivi ndio unadanganya.
Juu next time nitakupiga mangumi kwa hizo hii nguo yako yenye imekushika nayo, nitakupiga. Mwende nitakupepeta itakuwa sasa ngumi, utanikoma wewe.
Hebu muangalie, a a. Nikiongea ulikuwa unaona pengine niko na wivu juu sina mfanyikazi. Ona. Hizi ni nini? Aya, asubuhi akitoka kwa duka, hii hata ilikuwa imefunguliwa.
Panda huko juu uchukue kikoi, sijui nikutafutie dera yangu.
Anatembea tu. Kila mtu anamwangalia.